Smile is saying, first of all, umekuwa kwa Obinna tangu sijui juzi. You've not been at your place. Yeah.
Yeah.
Amesema if you are home then umerudi leo. Because even up to this point I think he was assuming that.
Uliza hata watu the same day nimekuwa kwa Obinna, the same day amepost hiyo video, Obinna came to my live nikiwa kwa nyumba yangu. Hatujawahi kuwa na kitu mimi na yeye. Hatujawahi kuwa na kitu. So story ya kuniruka sijui imetokelezea na wapi. Unaona? Juu hata kupost hizo nini, kupost hizo screenshots. Aliniuliza Keke, ni post hizi vitu juu hii story imekuwa story ingine. Nikamwambia tunaweza patana kesho kwa Obinna. Nikaachia hapo, nikamtext tupatane samaki samaki kwa Obinna at 11. Maybe nikajua tu lazima ameona text atakuja. Sisi tukafanyaje? Tukapanga na Obinna tuseme tupatane, ni hata ni kazini, ni mahali anafanya kazi, mahali anafanyia kazi. Tupatane hiyo masaa juu yale hata alikuwa na something else ya kufanya, tukasema tupatane, huyu jamaa kuje tu solve hiyo issue bila kuweka kwa social media. Vile tumeenda hapo tumekaa tumemgoja more than 2 hours, jamaa kuji. Obinna alikuwa na haraka, anafaa kuenda sijui wapi, alikuwa na appointment ya TV, sijui radio. So akaniambia akipitisha hii time kama hajakuja mimi nitafanyaje? Mimi nitaenda. Kumbe jamaa alikuja akaturecord akaenda. Akatoka kwa social media ati oh, kumbe tumeenda kupatana secretly, hatujamwambia kitu, hii kitu ndio inaonyeshana kulikuwa na kitu oh nini. Kama hivyo mimi semaje, acha nimwache afanye vile anataka. Obinna
Na nikuulize sweetheart. Kama if you don't have anything against him, thank you, thank you, Big Bob. I appreciate you, bro. Appreciate you, man. What if you don't have anything with Obinna, why don't you just call him and apologize to him? Na hii story ishe. So that because I think you
Hata juzi nilikuwa kwa live, nilikuwa hapa live, wakaniambia akiwa live amekuwa unblock akakupigia. Mimi sikuona call yake, sikushika. Nikiwa hapa live nikachukua simu nikampigia. Ilikuwa kitu saa 6 usiku. Kumpigia alisikia ni sauti yangu, nimempigia na namba ingine, akasikia ni mimi akakata. Yaani namuona kwa social media tu akasema oh nini nini. Hata nashangaa rada. Mtu hataki kuja tuongee issue. Story tu analeta kwa social media. Social media haitamsaidia kusolve any issue. Haitamsaidia. Kila mtu ataongea vile
And I think let me just be honest with you. In my opinion, I think where pia una escalate you escalating the issue instead of talking to him. Bado unaenda ku meet na Obinna, una change jina, things like that are
Mimi kutoka hiyo siku sijawahi meet na yeye. Nimemeet na Obinna tu hiyo day, nimemwambia tupatane kwa nani? Kwa Obinna, akakataa kukuja. Vile alikuja alijificha akarecord video akaenda.
Mbona hujabadilisha jina? Mbona hujarudisha jina yako?
Hatuko jina yangu nafaa kurudisha after 7 days.
So ulimexplain your part that you did it just jokingly.
Yes, nilikuwa juu ya hasira, nimesha change already na siwezi change. Hadi ningoje 7 days hivi.
Fanya hivi, nitumie namba yake nipigie kama atakubali tuongee. How about that? Can I talk to him with your permission? Ako na WhatsApp because I can't make international calls.
Kuna WhatsApp.
Ni inbox namba yake if you have an extra phone.
Niko nao.
Guys, I think sometimes mi huambia watu kila siku relationships are very sensitive, and I think, by the way guys, if you want to know the truth, wewe na huyo mtu wako ndo mnaweza mend issues zenyu. Mkitafuta the third party, it's usually not even coming out. Relationship is for two people. The third person that is coming in to bring up things, it's never going to happen. Mimi nishakwa kwa vitu kama hizi, a lot of controversial issues that are coming up because of misunderstanding. At the end of the day, ni yeye na huyo msee waende wa mend issues. The third person is not going to make any difference. That is just the truth. I swear that is the bottom line. Haijalishi ni nini utakuja kumwambia. It's never gonna work. It's between this lady and the guy if they still love each other to go and make that peace. That if they're still in love. Hawa watu mnatumaga sijui tuende tuongea nini nini, we can try doing our best, but at the end of the day, if they're not willing to do something about it, Anyways, let's see. Umetuma?
Nimekutumia. Utampigia na WhatsApp ama normal call? WhatsApp.
Not to call him. I can only call him on WhatsApp. Guys, tap the screen and follow. So guys, like I said, issue is between yeye na huyu Charlie. The third party that is coming in, if he's not willing to help, there's no difference they're going to make. That is just the bottom line. That is just the truth. Sometimes we try to mend issues, trying to come in between things, but I believe that issue ni watu wawili maze. Issues ya watu watatu wanne. Relationship, guys, relationship is for two people. Be it wife and husband, relationship is for two people. At the end of the day, it's their decision to go and make peace. The third person, the fourth person will never, ever be able to mend things up. The least you can do is to tell them the truth. Either they want to take that truth or leave it. But the third, fourth, fifth person, sixth person will not make any difference. Mimi nimekuwa kwa issue kama hizi mara 50 times. At the end of the day, nakuja nakaa chini naambia ni mimi na mtu wangu, it's up to her. Do you still want her? Do you still want him? That is a big question here. At the end of the day, it's her and him. Sio Oga Obinna, see Big Daddy, see somebody else that is coming in, will not make any difference.
Nimekutumia namba. Angalia kwa
Ataniongelesha ama pia mimi atajam na mimi.
atakuongelesha maybe kama yuko kwa hii live, kama atakuwa ameona ama kama ako ready. Sawa.
But Keke, unaitwa Keke?
Yes.
Wewe, what do you want? Do you still want him? Do you want to make peace ama tunajaribu na pia
Mimi nataka kwa mimi ndo wa kwanza nilimpigia nikimwambia anaitwa Smile.
anaitwa nani? Acha Smile Keke. Yes, mama yao, what's up? Yes, mama yao, how you doing?
Wale.
Yo, life is beautiful. What's happening, bro? Life beautiful. Unaniuliza hivyo naona niko na mark ya surgery. You know what life is beautiful? Fuck you, man. Are you online? Guys, kuna mtu ako na namba yake amwambie ingie online. Yo, tap the screen and make sure you're following me, guys. I'm trying to mend peace, but like I said, it's between them. This has nothing to do with me. I can only talk to him to go and talk to her. I can only tell her to go and talk to him. At the end of the day, it's their relationship, not our relationship. Regardless of what we try to say, guys. Relationship is always between two people. Relationship is between two people, guys. Listen and listen very careful. Learn from me. I have 25,000 side chicks. I have a wife, a baby mama, and some other people that I was messing up with. At the end of the day, it's between me and them. Two people. That's it.
Guys, let me see. I'm not getting hold of him. I am. Acheni pressure, guys. Amesema she changed the name jokingly. Hakujua the issue was serious. That is according to her explanation.
Yes.
Has Obinna asked you out for a date?
Hajawahi, hajawahi.
Guys, mafans wake wenye wako na namba yake hapa, can you guys tell him to turn the data on?
Hata
Let me see if I can be able to reach him. His fans who are here, can you text him? Somebody text him for me, please, to turn his data on. Like I said, I was just trying, guys. I was just trying. Has nothing to do with me.
There was another in the fire next to me. There was another in the wall. And should I ever know where I
Set me free.
there was a crust and there's the blood. Other God.
Amekublock kama bado mnafollowiana?
Kwa hii account
No, on TikTok.
TikTok alini unblock.
Okay. Ame respond. So nimemuuliza kama atakubali niongee naye on your behalf, that if. Hey baby, yo, what's up? What's going on? Caro, how are you doing? To the things of this world.
And I know I would never be alone. There is another in the world.
Like
There is another in the world. Holding back, should I
Guys, he's not responding. I'm gonna watch. I hate when someone fooling others now wako together. You guys are together? Why are people saying mko pamoja?
Tuko pamoja wapi?
I don't know. No.
Okay, let me flip the camera just right now.
Why are you guys being noisy though? Can you wait? Let me see if he allows me to talk to him, I can call him from there.
This is my house. Look, this is my TV. Look. Here is the kitchen. Wapi mtu hapa?
Tulieni guys, tulieni, we'll find out.
Ati kofia. Kwani mimi siwezi vaa kofia? Ama mnadhani hakuna nguo zake hapa? Mnadhani alichukua nguo zote ndo akaenda
Zamonza.
kutoka bedroom? Kwani ni house tour niko kuwaonyesha? Kwani
No, usionyeshe nyumba. You don't have to. Chill out.
hakuna guys, hakuna mtu amekuja kuaprovia something hapa. No one.
Guys, I'm getting hold of him. So I'll call him. Should I tell him I'm on live ama?
Hmm? Sijaona
Nimwambie niko live?
ya unaweza mwambia.
Alright. Hello? Naitwa Big Daddy. Niko namba yako na Keke. I mean, explaining the whole scenario the way you guys mmeenda interview after interview mkakosana because of issues zenye ulikuwa na assume she was doing that was not true. So, okay, in my opinion, I think and I know the truth. You as a man, hii ni responsibility yako kufix relationship yako. It doesn't matter mimi, nani mwingine atakaa ndani, or anybody that will come to advise you. The last and first decision is based on you. Mimi naweza kuadvise as a man, but at the end of the day, wewe utadecide nini unataka kufanya na relationship yako. Haitakuwa mimi sitakuwa mwamuzi. Unaona, me I'm just a friend that I met her online and I've been seeing what was going on. And I decided to here, like have a one-on-one call with you if you can go and talk it out ama umeshamekana decisions. Kuhusu Keke. Okay, let me break it down to you. Keke amesemaje? You falsely accused her of having an affair with Obinna. After mmetoka interview, she just went and took a picture with a video with her, with him. You were supposed to be there na sijui wewe mara ulifika na ukaamua ku stay on the side ukamrecord and then you posted that video assuming that they were on a date instead of you being present in the same place to be able to discuss that issue. That is according to what she's explaining. Baada kwa Obinna sahi,
Nani?
si ako kwake, si ameniambia kwa kwake.
Mimi. Yeye.
No, she's streaming now. Amesema ako kwake. So hiyo time yote amekuwa huko. So bro, nikuulizaje, unataka kuongea na yeye? Do you want to fix things up with her? Because let me tell you, like I'm saying this, I'm speaking from point of a man. No matter how many advices we give you, at the end of the day, if your mind is made up that you want to fix a relationship, you'll do it. If you have decided that you're moving on without her, it's definitely straight up a decision that is coming on you, not anybody else. Haijalishi ni watu wangapi tutakuja kukuongelesha. Definitely, both of you has to be in it. So what if saizi niko, I have free time kidogo, I have like an hour before nirudi job. Niko nini, niko on the side kiasi. Can I get hold of her then tuongee mimi na wewe naye? Nimtafute alafu tuongee watatu. Okay. That makes sense.
Well, I'll let her know, then we can plan for that. So umesema alikuwa huko for how long? Since when? Alikuwa like she was staying over there. Okay. So, okay, that's my number. My name is Big Daddy. Save the number, Tony Tuongee. Okay.
Unasema
Where Smile. Smile is saying, first of all, umekuwa kwa Obinna tangu sijui juzi.
nasema
You've not been at your place.
Mimi
Yeah.
hiyo
Amesema if you are home, then umerudi leo. Because even up to this point, I think he was assuming that.
uliza hata watu the same day nimekuwa kwa Obinna, the same day amepost hiyo video, Obinna came to my live nikiwa kwa nyumba yangu.
So hujakuwa kwa nyumba ya Obinna by any chance?
Sijui anaishi wapi? Mimi tulipatana huko place anafanyia kazi. Obinna mwenyewe mimi sijui anaishi wapi.
Hi, Amanda. Okay, ameniambiaje? He's not in a position to talk right now, but you can plan. So if you want, tunaweza initiate conference call tuongee, ama decide vile unaona. Like, what do you want?
Mimi anything niko sawa. As long as tutapatana, niambie anataka nini, anaona aje, kama anataka tuendelee ama kama anataka tusiendelee. Yani nisikie basi kutoka kwake juu kutoka hii siku hajai niongelesha tena.
Nani, Purity, she can change the name, but within 7 days. She can't change it. That is the TikTok rule.
Seven
If you change the name, it takes you like 5 days. 5 days to change the name and 30 days to change the username. So haezi change size mpaka 7 days, mpaka 7 days.
Change username, ni change name peke yake.
Guys, whoever is talking about the name, the names you can't change. It's TikTok rules. Names can only be changed after 5 days.
Ni 7 hata 7 days.
Or 7 days, yeah.
Guys, ati mbona ulifanya hivyo? Nilifanya hivyo juu ya hasira guys. Si ati ni juu oh, nilikuwa hata Obinna ni mwenyewe wako anajua. Vile nienda kumshow hivyo hata mwenyewe alishangaa. Kwani ulichange jina aje?
Na Obinna hakukuwa na issue na wewe kutumia jina yake.
Mimi alishangaa na niuliza, ai, kumbe ulichange hadi jina. Nikamwambia nilichange juu ya hasira. Alishangaa tu vile nyinyi mnashangaa.
But that was, to be honest with you, that was a stupid decision. Unajua sasa even if I was accusing you na umefanya kitu kama hiyo, it gives me like a reason to see maybe ulikuwa, you are just waiting for a green light ndio ufanye vitu zenye ulikuwa unataka. Hata kama ilikuwa ni out of anger, I understand maybe ulikuwa frustrated, you are pissed off, but it's
Here the reason why nimefanya hivi. Sawa? Nimekuwa kwa mahusiano na kijana more than 2 years.
Ati umejua?
Tuseme tumekaa na yeye for 2 years. I mean kwa relationship na yeye 2 years. Tuseme a whole year this guy was cheating on me. Nilikuwa namsamehea. Hata mkienda kuangalia interview, interview ilikuwa ya ukweli. Hapo hakuna uongo tuliongea. Na tukienda kwa interview nilimuuliza, Amber Dad, what if nikiulizwa about this, uko ready niongee? Akaniambia ina shida, unaweza sema juu ni kitu ilipita kitambo, ni kitu niliwaifanya kitambo, but iliisha, niliachana nayo, so unaweza sema ina shida. Takubali niseme what if nikiulizwa about cheating niseme. So sasa vile nimeongelea about cheating, the guy kuna vitu mingi si hakuwa anajua, mimi najua niliongelea hapo, akafeel vibaya kwanza. Hiyo ya cheating yenyewe ilimuuma.
The guy amekuwa akinicheat more than one year kitambo, lakini si sahihi. Nilikuwa nikimsamehea. Nilikuwa nikimsamehea. Even one day mimi sijawahi mcheat. Even hata siku moja, hata hajawahi nishuku na mtu yoyote. Mimi sijawahi mcheat. Just kupiga picha na mtu anaanza kunishuku ati niko na kitu na yeye, ati sasa juu huyo mtu ako na magari, ati juu mtu ako na nini, oh ako na nini, ati sasa mimi niko na kitu na yeye juu tumepiga picha pamoja. Hiyo ndo kitu inaweza kasirisha mtu, mtu mwenye nimesamehea more than 50 times akiwa amecheat.
But unajua,
Tumekaa more than 2 years, hata DM zangu
Keke, forgiving somebody does not mean nikikukosea utakuwa unani remind of how you forgiven me. That is not how forgiving somebody works.
mimi
Ukinisamehea, umenisamehea because it's the right thing to do. You cannot be forgiving me.
nimemsamehea of course, lakini mimi kinanishangaza mimi hata jani si ati kunipata, yaani ati umepiga picha na mtu amekushuku ati sasa anaenda hivyo.
Guys, when wananiambia Nicole Obinna, that is not even making sense. This relationship is between Keke and Prince.
Obinna mwezi muita kwa hii now imagine.
He doesn't need to be involved in this. Yeye ndio the cause of the issue. He cannot be called again.
Obinna huwezi muita
Those who are asking me to call Obinna, Obinna does not need to be in this at all, at all, at all. Haizi hafai kukuwa involved.
huyo hayuko involved data. Anakuja sasa usiku kwa live kufanya nini? Obinna anasema aje? Enda mkaangalie nini kwa amepost kila mahali, mtajua ukweli ni wengi wanasema ati oh, mimi sijaenda kusimp oh, nini. Mimi sijaenda kusimp guys.
So hukupromisiwa anything kwa Obinna?
Hakuna kitu gani nimepromisiwa na yeye, isipokuwa tu alikuja kwa live akisema, alikuwa anasema ati huyu kijana kama ati hata kuja tu nini to solve hizo issues for 7 days ati atanihamisha, but hajasema hivyo ati juu ya nini, ati juu akutaka kufanya hivyo.
Anakuhamisha juu Smile alikuwa analipa rent ama wewe?
Smile,
Ndiye alikuwa analipa rent yako?
tunaishi pamoja.
Oh, mnaishi, so amekuwa akiishi wapi kama huku huku?
Ameniacha ameenda, si ndio nakwambia alichukua some nini nguo zake kidogo akatoka. Sasa hizi sijui ako wapi
Alikimbia nyumba.
eh?
Alikuachia nyumba.
Alitoka kwa nyumba akaenda.
We. So, lakini compensation lazima tuwe jamaa kwa bedroom.
Hawa sijui guys, mi sijawapea house tour, imagine.
No, you don't have to.
Sijawapea and I'm not going to do that.
You don't.
Kuonyesha ndo nini ifanyike.
So guys, those were saying ni clout chasing. What is the reason behind it? Because clout si chase kama kuna match, kama kuna nini. What is ebu mniambie comment section. You guys say what are they chasing clout?
Watuambie ni clout chasing ya nini? Yeye ako almost 1.3 million followers. Mi niko 2 million, niko kuingia 2.1 million. Tuna clout chase ya nini? Sisi si waimbaji. Sisi hatutoi movie za ku clout chase tuwaenda kuangalia kwa YouTube.
Guys, she's not on her live. She's on her live, I'm on my live. Those who are requesting. Siwezi waleta juu yako kwa live yake. Unless ashuke akuje huku, which me I'm not staying for long. I have like 2 more hours to go to work. Everyone is on their live, guys. She's on her live, I'm on my live. So nikuulizaje Smile? Ah, Keke, I'm sorry. So usipoongea na yeye pia unataka kuhamishwa.
Mimi sitaki hata, acha niwaambie, hata Obinna yuko serious na hiyo story. Watu wamechukulia serious ati sasa Obinna ati hivi na hivi. Obinna hata yuko serious na hiyo story.
Obinna hata anajaribu kumpigia ashiki simu yake.
Side mirror, side mirror nini?
Wanasema kuna video ni record ati wameona kwa side mirror ati Prince ndio wakunirecord. Ati juu mtu amevaa nguo ya white na Prince ati amerekodi akiwa amevaa nguo ya white, ati sasa ati huyo mtu amenirekodi ni ati ni yeye.
Umeipost niangalie.
Eh, angalia kwa nini yangu, account yangu. Ati ni nani alirecord? Mtu alirecord, angalia, ilikuwa mimi, Obinna, Munez ule bodyguard wake, kulikuwa na jamaa fulani mwingine anakuanga na kompyuta.
Ni gani? Nini wanasema?
Yes, wanaongelea hii video. So wanasema ati wamemwona kwa side mirror. Ati ako ndani.
Ndani ya gari.
Ati ako hapo kwa kioo ukiangalia ati wameona mtu ati amevaa nguo ya white au kunirecord. Ati ni yeye.
Yeah, but mtu wa watu anaonekana sasa huyu hatuwezi identify kama ni nani.
Wanasema ati juu ya yeye nguo ya white ati ni yeye na sura yenyewe haionekani. Na hiyo day tulikuwa watu wanne.
Guys,
Ilikuwa mimi, Obinna, huyo mnezi, huyo PA, ni PA wake ama ni huyo bodyguard wake na jamaa mwingine anakuanga na laptop, sijui anamfanyanga kazi gani. Anakuanga na lapi, anatumia story ya lapi sana. Mteja alikuwa
niko na simu unaweza zoom. Hii huwezi, you cannot tell who this is. My phone can zoom it but huwezi sema. Hapo huwezi jua ni nani.
ati juu amevaa nguo ya white ni yeye. Mnaweza tuambie reality. Mnaweza naye hawezi kuja hapa kwa hii live. Mnaweza angekuwa anaweza kuja live, mnaweza angewaambia everything. Juu alikuwa hapo. Ndisha Mnaweza. Mnaweza hayuko kwa live. Hayuko live.
She's not on her live, guys. She's on her live, I'm on my live. Unless huyu mtu mwingine ako live hawezi adiwa. Guys, mko na maswali mengi jamani. Ati na CapCut ama CapCut. Na nikuulize Keke. Sasa pia ukipost Obinna, si pia wewe una you're provocative ama hizi zilikuwa?
Mimi nimekwambia hizo vitu zote nimefanya juu ya hasira guys. Nothing serious hapo. Nimefanya juu ya hasira. Kuna ile mtu anafika mahala na
No, let me tell you something. Acha niwaambie kitu, Smile. Any man for whatever reasons, vitu kama hizi unamfanyia hata kama ni hasira. This is provocative.
Wewe unajua kitu anafanyanga akiwa na hasira? Nyinyi hamwezi mjua. Juu sasa mimi juu nimepost hiyo ndo mnanijaji nayo. Nyinyi hamwezi jua.
Unajua wewe umeleta kwa nini? You're bringing it to our faces. Maybe yeye anafanya na
Yaani pia alileta hizo vitu kwa social media.
We. You're so daring. Guys, this is hii hata normal boyfriend anaweza kasirika mazi. Hebu angalia.
Delete, imagine.
Ati bosi za Mombasa. Bosi za Mombasa ni gani? Hebu niangalie hizo.
Oh, guys. Sina.
Mlienda Coast?
Hmm? Hata sijui coast ni wapi, sijaienda.
Mlienda Coast?
Kila mtu anaongea mambo yake, hakuna mtu anajua ukweli.
Keke, I think you guys love each other. Why don't you just fix this whole issue? Hmm?
Imagine.
Mimi najua story yote. Wewe first, are you fucking serious? Firstborn. Unajua story yote gani?
Hakuna mtu anajua anything.
Firstborn, hebu nikufollow. Na firstborn, kama uko na story ya jaba, firstborn, follow me now. Kama story yako ni ya jaba,
Mtu amefanya nini?
cheki, kuna watu wangu naweza nataka kupandisha hapa juu. Unaweza come kwa live yangu for a minute?
Oh, ni sawa.
Hebu come please.
Sawa.
Guys, where are my people at? So this is the thing, guys. I want to bring her here, and please don't come here to be disrespectful. You all know me, as I said earlier, hii ni relationship yake na Smile na Keke, and it's all the two of them to decide what they want to do with it. At the end of the day, we can advise, we can advise, we can advise, we can advise, but decision is based on them. You all have seen me with baby mama dramas here, guys. Tunakujaga tunaleta drama huku mbele ya kamera. At the end of the day tunakuja tunaongea nyuma ya tent, tuna realize it's a fucking big mistake kuleta story huku. That is the reality. Most of you will not tell you the truth because they want that clout, they want that chai, wanataka kusikia ombea, but at the end of the day, guys, a relationship will forever remain ya watu wawili. Ya watu wangapi? Keke na Smile kama wanatakana, if they really love each other, if they really want to fix this relationship, it's upon them. This is not us to make any decisions. Mtajua nilitolewa brains but bado nimebakisha wisdom. So all I urge her, huyo nani, where is that huyo mwenye alikuwa na kierere kama ni ya kwanza kuja hapa juu. Where is Amunda? Hebu nitumie simba yangu tumalizane na wewe. Tumove ya DJ Afro. The only wise man I know is Amunda. Kula nini big? Nakula spaghetti, white plain, no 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 nini, no nothing. Unajua spaghetti inakaa kama brains ikicoil, so unajaribu kurudisha brains zingine huku kwa zile zenye zilitolewa hapa. So this is what I'm eating. Iende icoil huko kwa brains zirudi brains. I think amechukua Smile. Muulize kama ako na nani cake. Macaroni.
So anything mnasema about my name, about what nilikuwa nimechange jina yangu kwa sababu ya hasira, because what was going on, kitu ilikuwa ina happen, nikasikia vibaya, nikafanyaje? Nikachange jina yangu. That's why nimechange. And mimi kupost Obinna, it was like, kwani iko nini? Kwani kumpost ni vibaya? It's you, it's us. Kwani ni kitu mbaya kupost? Mi sioni kama ni kitu mbaya. Sioni kama ni kitu mbaya. So kila mtu amejijazia vile anataka. Na mimi sina maneno. Kila mtu ajijazie vile anataka. Atari kuruka. Aliniruka wapi guys, na hatujawahi kuwa na kitu mimi na yeye. Hatujawahi kuwa na kitu mimi na yeye. Hatujawahi kuwa na kitu. So story ya kuniruka sijui imetokelezea na wapi. Unaona? Juu hata kupost hizo nini, kupost hizo screenshots. Aliniuliza, Keke, ni post hizi vitu juu hii story imekuwa story ingine. Can I just post this nini ndo watu watulie? Nikamwambia ni sawa. You deserve better. Watu wanasema oh, Obinna nini nini. Guys, mungejua Obinna, he's just a good guy. Yani ni mtu mwingine msimple, hana maringo, hananga maneno. Yani ni mtu mwenye hata sijui naweza mdescribe aje. Sijui naweza mdescribe aje guys. He's a good guy.
Sitakuja hapa ni kujifanya ati oh, Obinna ni mgeni. Ni roho safi. Obinna ni roho safi and he's so caring. Yeah, Obinna is very caring. Yes. Sitakosa kusema. He's very caring. He's a caring man. Yes. Anajua kuongelesha watu. Yani vile tu anaongea. Msikuja kusema ati she's he, nimesema he's so caring. He. Sijui bwana nikisema he watu wanasikia nimesema she. Nimesema he, she, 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 she. Huyo ni nani sasa kai? Fool.
TNMs. Mpaka sasa huja change jina ya msichana.
Jina lazima ni 7 days.
Akiwe.
7 days kama ziisha siwezi nikachange.
Thank you. Thank you so much, Mama County.